Usiku na mchana, tupambane tunavyoweza tuweze kupata ushindi tarehe 19. Na mimi naamini kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, kwa ubora na nguvu tuliokuwa nayo wana Simba, tukisimama sawa sawa wana Simba wote, tarehe 19 tunacheka tu. Kwa hiyo kuanzia sasa nikizungumza hapa kutoka tawi la Simba Mongo la Ndege, wana Simba tuache kupeana majukumu kwamba fulani atafanya, wakina fulani watafanya. Tujiulize, viongozi wa Simba wilaya Ilala wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Temeke wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Kigamboni wako wangapi? Wilaya Mbagala wako wangapi? Hao peke yake hawatoshi kuipigania Simba kwenye mechi kama hii dhidi ya mtani wetu. Tunachoweza kufanya ni sisi kuungana kwenye mashambulizi, kuungana kwenye mapambano, kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi tarehe 19. Tumepoteza mechi tatu dhidi ya mtani wetu. Haiwezi kuwa rekodi nzuri ya kufurahisha hata kidogo kwa mwanasimba, na haijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunazuia tusipoteze tena mechi ya nne. Mechi ya nne, mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kupata ushindi. Ushindi kwa sababu tunahitaji kupata alama tatu kwenye ligi kuu, lakini ushindi kwa sababu tunataka kufuta unyonge ambao tumeutengeneza sisi wenyewe kwa mechi tatu mtawalia. Kuanzia sasa kila mwanasimba aingie anapoweza kuingia kwa ajili ya kuipambania Simba yake. Kama ni kushinda, tushinde kwa pamoja, kwa kufanya kazi kwa pamoja, na kama ni kupoteza, Mwenyezi Mungu epushe mbali, tupoteze baada ya wote kupambana, tuseme kweli tumezidiwa. Tusisubiri kupoteza ndio tuanze kusema viongozi hawafai, wakati wewe haukufanya chochote kuisaidia Simba yako ama kuipigania Simba yako ipate ushindi. Kuisaidia Simba kupata ushindi katika mchezo huu ni vita yetu sote. Kila mwana Simba, kila mwenye damu na moyo wa Simba atambue kuanzia sasa, kuisaidia Simba ni vita ya wana Simba wote na sio ya watu wachache. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 19, viingilio vya mchezo huo VIPA ni shilingi 50,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 20,000, Orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tiketi zimeanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo kwenye mitandao yote ya simu unaweza kununua tiketi zako, lakini kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, tumeorodhesha vituo vyote ambavyo vinauza tiketi hizo. Hivyo basi, wana Simba wa Mongo la Ndege na wana Simba wote ambao wana kiu na shauku ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 19 wanunue tiketi zao mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Na mwana Simba, usije siku hiyo ukiwa mnyonge. Ukija siku hiyo usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Safari hii tuna kikosi bora sana, tuna kikosi kizuri sana, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kutakata tarehe 19. Njoo kifua mbele mwana Simba. Mchezo wa tarehe 19, sisi ndio wenyeji katika mchezo huo, kwa maana kwamba sisi Ndio tuko nyumbani katika mchezo huo. Dhamira yetu ni kuona wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Hivyo wanasimba, tununue tiketi zetu kwa ajili ya kwenda uwanjani tarehe 19. Lakini tunataka siku hiyo kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa aje amevaa jezi yake rasmi, jezi yake original ya Simba Sports Club. Hatutaki mwana Simba siku hiyo uje na nguo ya nyumbani, yani usijulikane wewe wapi. Mwana Simba jiamini, tarehe 19 njoo na jezi yako uwanjani, tembea kifua mbele. Ukiweza kujichora kama yule bwana pale, jichore. Siku hiyo mtaondoka na furaha, ndugu zangu. Kwa kuwa tunahitaji kuona wana Simba wote wanavaa jezi siku hiyo, tena wanavaa jezi original siku hiyo, tumemwomba mdhamini na kwa maana ya kit supplier Sunderland the only one aendelee kupunguza bei jezi ili kila mwana Simba ambaye bado hajanunua jezi yake ama anahitaji we hela nyingine hiyo Antazama hamna kugawana, ni sunde kabisa. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi mzee. Kwa hiyo ndugu zangu, tumemuomba kit supplier wetu Sunderland the only one aendelee kutoa punguzo kwenye jezi zetu ili kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 19 aje amevaa jezi original za Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, jezi zimepunguzwa kwa bei ya rejareja shilingi 30,000. Awali kulikuwa kuna punguzo hilo, lakini ilikuwa ni maalum kwa ajili ya mechi ya kimataifa dhidi ya Ahli Tripoli. Tumemwomba aendelee kufanya punguzo hilo ili mechi ya tarehe 19 wanasimba wavae jezi, na itapendeza zaidi kila mwanasimba siku hiyo akavaa jezi yake nyekundu mpya ya msimu huu, ili twende tukafanye ubaya ubwela kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sunderland amekubali kushusha bei na rejareja itakuwa ni shilingi 30,000 na bei ya jumla itakuwa ni shilingi 20,000. Awe nachanganya nikiona hela imefika 40,000 na hesabu. Kwa hiyo kwa bei ya jumla itakuwa shilingi 20,000 na rejareja itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa kuwarahisishia zaidi mashabiki wa Simba, hata hapa kwenye tawi letu la Mongo ya Ndege gari la Sunderland lipo kwa ajili ya kuwauzia na kuwarahisishia wanasimba zoezi la kununua jezi. Lakini lengo sio tu kuvaa jezi nyekundu ambayo ina nembo ya Mbet na ina nembo ya Simba, lakini kiasili ni jezi feki. Ndugu zanguni wana Simba, tunapovaa jezi feki tunaiangamiza pakubwa klabu yetu. Hata hapa nikipiga macho, kuna watu wamevaa jezi feki za msimu huu, wawili nishawaona, haitakuwa vizuri kuwataja, lakini wamevaa jezi feki. Hizi jezi feki unazovaa ama kununua, pakubwa unaiangamiza klabu yako, kwa sababu ili Simba iweze kuwa na ustawi mzuri wa kifedha ni lazima bidhaa zake ziuzwe na ziuzike sokoni.
Sisi tunapoacha bidhaa original na kwenda kununua bidhaa feki, manake ni kwamba tunaiangamiza klabu yetu, na tukiiangamiza klabu yetu tunamuumiza mzabuni na hatimaye anashindwa kutimiza malengo yake. Kwa hiyo inawezekana kuna ambao wameshindwa kununua jezi original kwa sababu 45,000 ilikuwa ni ngumu kwa upande wao. Sasa zimeshuka mpaka shilingi 30,000. Mwana Simba, nenda kanunue jezi yako, jezi yako original. Na hali tuliyokuwa nayo sisi Simba kwa maana ya mashabiki, haipendezi kwa namna yoyote ile kuvaa ama kununua jezi feki. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu wana Simba nchi nzima, tujitahidi kununua jezi original, na jezi original zinafahamika, na kama haujui alama zake basi ni vema ukanunua kwenye vyanzo rasmi vya klabu, kwa maana kwenye maduka yote ya Sandaland, ili upate ama kununua jezi original za klabu yako. Kwa hiyo nisisitize tena, kila mwana Simba kuhakikisha kwamba ananunua na anamiliki jezi yake original. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunitunza. Nimepata shilingi 40,000, sikuti shilingi 100. Muhimu tuanze kujiandaa na mechi yetu ya tarehe 19. Tunataka kwenda kumfanyia mtu ubaya ubwela. Asanteni sana.